Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye yeye ametuwezesha uhai hadi kufika siku hiyo na hii siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwa wapenda michezo. Lakini pili, niseme asante sana kwa TPDF Lugalo Golf Club kwa kunialika kwenye shughuli hii ya kufunga mashindano ya kihistoria ya mchezo wa golf yanayojulikana kwa jina la NMB CDF Trophy 2023. Jina litakuwa limebadilika kidogo, lakini nafikiri kwa nia njema kabisa kama alivyosema mwezeshaji kwamba ataendelea kutuwezesha. Ameshatuwezesha miaka 8, lakini ataendelea kutuwezesha. Tunakushukuru sana. Nasema mashindano haya ni ya kihistoria kwa kuwa shughuli hii imeenda sambamba na maadhimisho ya miaka 59 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kabla sijaendelea, nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa wageni wetu, majirani zetu na ndugu zetu kutoka Jeshi la Malawi, wakuu wa majeshi wa Malawi wastaafu Jenerali Odiro na Jenerali Nundwe na ujumbe mlioambatana nao. Uwepo wenu una maana kubwa sana kwetu, kwangu binafsi na kwa jumuiya nzima ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hakika tumefarijika sana sana. Ninaishukuru pia klabu ya Golf Lugalo na kuwapongeza viongozi na waandamizi waandaaji wa mashindano haya chini ya uongozi wa mwenyekiti Brigadia Jenerali Michael Luongo mstaafu kwa kutumia ubunifu. Ubunifu wenu umefanikiwa kutuleta karibu wapenzi wa mchezo wa golf hapa nchini na majirani zetu wa Malawi. Zaidi ya kutuleta karibu, tumepata burudani huku tukibadilishana mawazo kuhusu mambo mbalimbali. Pongezi nyingi sana kwenu na niwatake muendelee na ubunifu huu kila wakati. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninatambua kwamba bila udhamini kutoka kwa baadhi ya marafiki zetu mashindano haya yasingewezekana au yasingeweza kufanyika kwa kiwango hiki kilikofanyika leo. Kwa namna ya kipekee kabisa niwashukuru benki ya NMB, Serena Motel Hotel, TBL, Jenga Fumigation Services na Mohammed Enterprise Group of Companies. Mchango wenu ni mkubwa na daima utakumbukwa na kuthaminiwa miongoni mwa jumuiya ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na wapenda michezo wote kwa ujumla. Nimefurahishwa vile vile na uwepo mahali hapa viongozi wa michezo wa golf nchini, yani TGU na TLGU. Miongoni mwa ushirikiano wenu vimeleta mchango muhimu sana katika maendeleo ya mchezo huu katika klabu ya Lugalo ndani ya jeshi kwa ujumla. Mnachokifanya ni kutekeleza kwa vitendo azma ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ya kuendeleza michezo hapa nchini. Kwa kuzingatia mafanikio yaliyokwisha patikana, sisi tutaendelea kushirikiana nanyi kuukuza mchezo huu. Tayari juhudi kubwa zinafanyika kutengeneza uwanja mkubwa wa kisasa kule Dodoma pia. Kwa hiyo bado tunahitaji miongozo yenu ili azma yetu iweze kukamilika. Tunawashukuru sana sana. Nichukue fursa hii pia sasa kuwapongeza wachezaji wote wa gofu kutoka klabu mbalimbali kwa kujitokeza kwa wingi, kushirikiana, kushiriki na kushindana na kufanikisha tukio hili muhimu. Kama ilivyokushaelezwa hapo awali, tumeambiwa safari hii mwamko au mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa wachezaji. Walitaka kuhusianisha na utofauti wa zawadi, lakini ikaonekana hapana, kwa sababu wamejiandikisha kabla zawadi hazijanunuliwa. Kwa hiyo inaonyesha tu ni mwamko ambao umekuja sasa. Tunataka muendelee na mwamko huo, ikibidi mzidi hata 300 ili tuweze kupata ushindani wa kweli. Lakini kama nilivyosema hapo awali, mashindano haya ni moja ya shamra shamra za kukumbuka au kumbukumbu siku ya kuzaliwa kwa jeshi letu, na hii ni fahari kubwa kwetu. Wapenzi wa mchezo wa gofu na wanamichezo kwa ujumla, timu yetu ya gofu ya Lugalo mwaka huu itashiriki mashindano ya gofu ya majeshi ya dunia huko San Diego, California, Marekani. Ni imani yangu kuwa Lugalo itatuwakilisha vyema na mafanikio yake ni mafanikio ya taifa kwa ujumla. Hivyo kwa nafasi zenu mbalimbali tuiombee na kuipa misaada yote iwezekanavyo. Na nakumbuka huwa nikisema tuiombee timu na kuiombea kweli huwa inakuwa. Niliwahi kusimama sehemu nikasema tuiombee timu ya Mashujaa ivuke, ipande daraja, ingie Premier. Watu waliikitikia kuiombea na kweli ilivuka na ikapanda daraja. Sasa na hii timu yetu tuiombee, ikienda huko irudi ikiwa vizuri zaidi au nafasi nzuri zaidi. Napenda pia kuwashukuru waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali mliopo hapa na wale wasiokuwepo. Siku zote mmekuwa mkitangaza mashindano haya na matukio mengi mengine mengi ya michezo jeshini. Kwetu sisi ninyi ni wadau muhimu sana na tunaomba muendelee kutuunga mkono. Lakini pia nipende kutoa rai au kuwaomba vyombo vyetu hivi vya habari muendelee kuitangaza michezo yetu mingine na vilabu vyetu vingine vilivyopo ili kuhakikisha kuwa michezo yote jeshini inakuwa kwa ujumla wake. Tunatambua uwepo wa vilabu vya mpira wa miguu vilivyopo ngazi ya ligi kuu ambavyo ni JKT Tanzania, Mashujaa FC, lakini pia tunao JKT Queens kwa upande wa kina mama au wanawake. Lakini pia vipo vingine vya riadha, pete, mpira wa wavu, ngumi, mieleka, magongo, basketball na kadhalika na kadhalika. Vilabu vyote hivi vinahitaji sana sana support yenu. Kwa kuhitimisha, nitumie nafasi hii tena kuwapongeza wachezaji wote mlioshiriki mashindano haya. Hongereni mlioshinda na kupata tuzo mbalimbali. Ushindi huo iwe chachu ya kufanya vizuri zaidi safari ijayo. Vile vile ambao hawakufanikiwa kupata tuzo au zawadi mbalimbali, hiyo iwe ni fursa ya kujitathmini ni wapi mliteleza, ili wakati mwingine msije mkateleza. Waswahili wanasema kuteleza si kuanguka, kwa hiyo msikate tamaa. Sawa sawa, wale ambao kupata vikombe. Haya, ndugu wageni waalikwa na mabibi na mabwana, kama ilivyotanguliwa kusema, muda wetu sio rafiki sana, na mimi nisingependa kuyasema mengi kwa sababu mengi yameshasema. Kwa baada ya kusema haya machache, sasa kwa heshima kubwa nitangaze kuwa mashindano ya NMB CDF Trophy 2023 yamefungwa rasmi hii leo.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.